Mwaka huu tunataka sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI kusiwe na second selection ya watoto wanaoanza form 1 au kidato cha kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo tunataka kila halmashauri wajitathmini. Nina watoto wangapi wanaofanya mtihani wa darasa la saba kesho kutwa, na nategemea watoto wangapi watafaulu kuanza kidato cha kwanza. Ninayo madarasa mangapi ya kupokea watoto wa darasa wa kidato cha kwanza, uhaba ni mangapi? Kwa tunataka madarasa yajengwe mwezi wa 9, wa 10 na wa 11. Tunataka watu waende nyumbani wakajumuike na familia zao kusherekea Christmas na mwaka mpya, sio kunyimana likizo. Hapana, tunataka kazi ikamilike, watu waende likizo zao, watoto wetu wote ikifika mwezi wa kwanza wanaanza kidato cha kwanza wale ambao waliofaulu. Kwa sisi hatutaki mwaka huu kuwa na second selection. Ni lengo tumejiwekea. Ili tuweze kwenda vizuri ni lazima tutazibana halmashauri. Darasa la saba wanafanya mitihani Jumatano na Alhamisi. Ijumaa au Jumatatu ijayo nitatoa maelekezo ya nchi nzima na nitaweka wazi taarifa za kila halmashauri. Kwa sisi mimi nazo Tanga Jiji nimesema wanaomaliza form 4 ni 4,000 kama na kitu. Wanategemea watakaoanza kidato cha kwanza 7,000. Ina maana kuna ongezeko la kama watoto 2,000 hivi 700 3,000. Kwa wanatakiwa kujitathmini hawa watoto wanaongezeka tunaenda kuwaweka wapi. Nimefurahi kuona madarasa 100 na kati ya 100 mangapi ya sekondari? 25 wao wanapeleka kwenye sekondari. Kama watoto wote wamefaulu, nataka wote waanze shule masomo Januari, hususan kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike miezi miwili haendi shule, yuko kijijini ni mingi. Mtoto wa kiume miezi miwili, miezi mitatu anaenda zake baharini, kuna mwingine anaenda kwenye migodi, kwenye mwingine ataingia kwenye mashamba ya chai, alafu unampeleka aende sekondari, ni kazi. Kwa sisi tunataka, ni lengo letu kwa kweli, hatutaki kujenga madarasa kwa zimamoto. Yaani ile mnakuja mnaanza kukamatana, wewe usiende likizo, wewe hapana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa fursa Mheshimiwa Waziri kufika kata ya Pongwe, Mheshimiwa Ummy, kwa sababu amekuja kuanza kutatua zile changamoto ambazo tuko nazo na ambazo aliziahidi kwenye uchaguzi, na hususan masuala ya kimaendeleo. Tumekwenda kwenye swala la afya, amesema lazima atasimamia kuhakikisha tunaboresha kituo chetu cha afya cha Pongwe. Lakini vile vile uzuri wenyewe tumekwenda kwenye madarasa, kila shule tutakwenda kujenga darasa moja ambayo itatusaidia sana kwenye upungufu mkubwa ambao tunao wa madarasa. Lakini tumezungumzia swala la barabara, swala la barabara ya Kinango na barabara ya Kakindu, zote sasa hivi zinakwenda kwenye kiwango cha murram na wakandarasi tayari wapo site.